Mpendwa mtazamaji wa Johari Online TV, kwa jina naitwa Mwalimu Festo John Hiza, natokea Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ni mwalimu wa Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nikiwa kama mhamasishaji wa mashirika ya kipapa, hasa shirika hili la Utoto Mtakatifu. Kwa sasa ninavyoongea na wewe, nipo Jimbo Katoliki la Kondoa, ambapo nimekuja rasmi kwa ajili ya kuhamasisha kongamano la Utoto Mtakatifu kitaifa ambalo mwaka huu mwezi Juni linafanyika hapa Jimbo Katoliki la Kondoa. Nimekuja Kondoa kuungana na wanakondoa ili kuendelea sasa kujumuika pamoja nao nikiwa kama mhamasishaji kuendelea kuungana nao, kwa maana kwamba maandalizi ambayo yanafanyika ni ya jimbo, lakini kwa ujumla ni ya kanisa la Tanzania, hasa kanisa Katoliki. Kwa nini Kondoa? Kondoa ni sehemu ambayo tulishawahi kufanya kongamano la Utoto Mtakatifu la kanda mashariki na kati. Tulivyokuja mwaka 2015 tulipokelewa vizuri, na kile ambacho walitufanyia wana wa Kondoa basi kimegusa hata mababa zetu ambao ni maaskofu, tukaona kwamba mwaka huu tena tuje Kondoa. Na kitu cha kwanza ambacho tumekifanya baada ya kuwa nimefika hapa Kondoa, tumeweza kuwakusanya watoto wote wa Jimbo Katoliki la Kondoa kwa ajili ya kuandaa nyimbo ambazo sasa ndio zinaamsha hasa maandalizi haya. Tumeweza kurekodi audio, na baada ya kurekodi audio tumefanikiwa pia kurekodi mkanda wa video. Ni nyimbo nzuri sana ambazo zinahamasisha. Kwanza linaelezea historia ya Jimbo Katoliki la Kondoa, linaelezea namna ambavyo mazingira ya Kondoa yalivyo. Ni nyimbo ambazo pia zinaendelea kuhamasisha, kuwakaribisha watoto kutoka majimbo yote ya Tanzania kwamba karibuni Kondoa, mje muungane na sisi wanakondoa. Na hivyo basi, kwa muda ambao nimekuwepo hapa, kwanza nimeona kuanzia mzazi hata mapadri wetu, masista wetu, maaskofu wote, jamani, Kondoa ni shangwela tupu. Yaani wenyewe wana hamu wa kuona ugeni wa Tanzania nzima unakuja hapa, na hasa ni kwa sababu walionja upendo na wakaziona baraka zilizoletwa na watoto kipindi kile cha kongamano lile la kanda mashariki na kati lililofanyika mwaka 2015. Kwa namna ya pekee maandalizi Kondoa ndio amepamba moto. Na hivyo baada ya kuwa tumekamilisha nyimbo hizi kwa ajili za mkanda video, maandalizi yanayoendelea ni nyimbo za liturujia sasa, kwa sababu uhai wa misa takatifu unaongozwa na nyimbo za liturujia, na hawa watoto wa Jimbo Katoliki la Kondoa kwa umoja wao wanaendelea kujifunza nyimbo zile zitakazotumika katika misa zile, lakini ni nyimbo hizo hizo ambazo tungetamani hata watoto wa jimbo zima, majimbo yote, basi waziimbe siku hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla Kondoa kila mtu ni shangwela, lakini pia ni pirika pirika. Huku na kule unakuta kila mtu ana hamu. Sasa nikuombe, mimi nimejifikia Kondoa nikaona kila mtu ambavyo ana shangwela. Hata wewe mtazamaji wa Johari, nikuombe kama unaisikia sauti hii, kongamano la Utoto Mtakatifu kitaifa Kondoa sio la kukosa. Hebu muandae mwanao. Mwandae mwanao kwamba Kondoa, Kondoa kumekucha. Kondoa sasa hivi kila kona utakayokuta ni njano na nyeupe, watoto wanashangilia, wazazi, mapadi, kila mtu ana hamu ile. Na moja kwa moja ni kwa sababu tu tunapopata ugeni wa watoto wa Tanzania nzima kuja, tunaona wanakondoa wanaonyesha faraja kwamba wao ni akina nani, Tanzania nzima ije hapa. Ni kwa sababu tu mapendo makuu ya Mungu yanashuka Kondoa, na hivyo wanapoona kwamba tunaunganika pamoja, Mungu anaendelea kutukuzwa kwa wanakondoa, lakini kwa watu wote wanaokuja kutoka majimbo yote, maanake tayari mkono wa Mungu unaendelea kuwa pamoja nao. Baada ya maandalizi haya nyimbo za liturujia, bado kuna nyimbo za asili. Make hapa Kondoa, Jimbo Katoliki la Kondoa bwana lina utajiri wa makabila. Kwanza kabisa kuna Waburunge, lakini kuna Warangi, kuna Waasi, kuna Wagogo.
Sasa kuna Wasandawe, hawa Wasandawe wanapatikana huko Usandaweni, lakini sasa hawa watoto kuonekana walivyopewa heshima kwamba tunaandaa kongamano la watoto kitaifa, na kuambia haya makabila haya yamejipanga kuja kutupa burudani hizo. Ndugu mtazamaji, mimi bahati nzuri ni mgeni, lakini nimeshaonja ule utamu wa makabila haya, na wewe sasa nina uhakika utakapokuja Kondoa utayaona mwenyewe, na kuna kitu utaondoka nacho, kwa sababu ule ukarimu wao, huu utamaduni wao ambao unatuandalia unaendelea kuleta shangwela ndani ya jimbo Katoliki la Kondoa. Na hivyo kupitia mwaliko huu tunaendelea kuhamasishana kwamba karibuni sana, karibuni sana Kondoa, karibu wageni wote ambao Mwenyezi Mungu atawapa kibali cha kuja Kondoa, mje na amani zote. Yaani Kondoa ni sehemu ya amani, ni sehemu ya amani ambayo ukija utatamani kurudi. Mimi mwenyewe nimekuja, nilienda Dar es Salaam lakini nikarudi. Ni kwa sababu ule ukarimu wa Warangi unaendelea kutufanya tuonekane kwamba maandalizi ya kongamano yanayoendelea ni neema na baraka, na hivyo tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho kinaendelea. Na hivyo tuombe tu tunapokuwa kwenye maandalizi haya, majimbo yote tunawakea kwamba mtakuja Kondoa. Basi tunaomba katika sala zenu, ibada zenu, muendelee kuombea kongamano hili, ili kila jimbo tuhakikishe kwamba tunapata wawakilishi ambao watakuja Kondoa. Tutakapokuja Kondoa sisi mimi kama mwalimu mhamasishaji ninajua kabisa tutawaunganisha watoto wa Tanzania nzima, tutapanda mbegu ya uinjilishaji kupitia utume wao wa udogo. Ya kwanza ni haki za mtoto. Lakini pia tunatamani katika udogo wao hawa watoto watambue karama zao na wazitumie kwa sifa na utukufu wa Mungu. Na ndio maana tunataka Tanzania nzima ije Kondoa ili maaskofu wetu watoe neno moja kwa watoto wote. Ili huyu atakayekuwa ametoka Mwanza, atakayetoka Dar es Salaam, atakayetoka Arusha, Mbeya, Songea, sijui Dodoma, hao wote watakapokuwa kumefika hapa waondoke na ujumbe ambao unatoka ndani ya familia moja ambayo ni Mama Kanisa Takatifu Katoliki la Tanzania. Kwa hiyo tunapokuja Kondoa tunakuja kuunganika, lakini tukiamini kabisa tunakuja kuchota neema na baraka nyingi ambazo tumeandaliwa na viongozi wetu wakuu. Na hizo neema ndizo zitakazotusindikiza katika maisha yetu. Naendelea kuwaomba wazazi, walezi, watawa, mapadri, maaskofu wetu, kwa maana kwamba tayari imani yetu, sala zetu zote iwe ni kwa ajili ya kuombea kongamano hili. Kwa ujumla maandalizi ya kongamano Kondoa yameiva kabisa, na hata mtakapoenda kwenye mikanda, baba askofu alishatoa mwaliko kwa maaskofu wenzake, ameshatoa mwaliko kwa mapadri wote Tanzania nzima, hata kwa walezi. Na mimi kwa niaba sasa ya hawa watoto ambao niko nao, ambao Mwenyezi Mungu amenijalia karama ya kuwainjilisha, naendelea kwa niaba ya watoto hawa kuwaalika wote tuje Kondoa. Tuje Kondoa, tuje tumshukuru Mungu pamoja na wanakondoa. Ili kongamano sio la kukosa, kwa sababu tayari ni kongamano ambalo linaendelea kulionyesha kanisa Katoliki kwamba li hai. Lakini ndio utajiri wa kanisa Katoliki. Kongamano hili litaanza tarehe 22 hadi tarehe 26 mwezi wa 6. Na tunaposema kwamba karibuni Kondoa, kwanza mjue ni kanisa Katoliki la Tanzania. Majimbo yapo 34, hayo yote yanakaribishwa Kondoa. Yaani kwa nini tunakaribisha Kondoa? Kanisa Katoliki ni moja tu. Na ndilo tunalolitaka kwamba lije Kondoa sasa, lifurahi na wanakondoa. Watakapokuwa wapo Kondoa, tunamtukuza Mungu kama familia moja. Karibuni sana, karibuni sana Kondoa, tunawakaribisha na wakapenda kuwakaribisha kwa niaba ya watoto wa shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu ambao ni wa Kondoa, lakini kwa niaba pia ya watoto wa Kanisa Katoliki Tanzania nzima. Asanteni sana, Mungu awabariki.